Ukisoma maandiko matakatifu kuna sehemu mtu anasema kwamba asante. Wanasema kwamba sistahili hata kuvua viatu vyake au hata kamba za viatu vyake na vitu vingine kama hivyo. Kwa wale wanasoma maandiko watagundua kitu kama hicho kwamba vipo hata kwenye maandiko matakatifu. Kwenye tamu na chungu ya leo nilitamani tuzungumzie, sasa sijui watasema tuna inakuwaje, lakini kuna watu ambao hawana mioyo ya kusema asante. Wakitendewa wema wanaona kama vile ni ratiba ya mtu, ni halali yao. Umeona, na vitu vingine kama hivyo. Tupo nao kwenye jamii na tunaishi nao. Nilitamani kuzungumzia, lakini kwa kuwa na wageni humu ndani linalenga na lile ambalo nilitamani kulizungumza, lakini Mungu ni mwema sana. Amenisaidia kuleta wageni ambao kwa pamoja tutadadavua hili. Mimi hapa namfahamu mmoja tu, mtani wangu wa shoka, shemegi yangu na rais wa Raniliu wa Hombolo Bwawani. Leo kama hujaja na samaki ndugu yangu, utajua hujui. Gerard Mtagwa, mwenyekiti mwenyewe. Hebu ndugu yangu sogelea kwanza mic hapo. Aivute. Au mtaalamu kabisa. Unajua nini? Unaivuta kispika zaidi. Habari za Hombolo Bwawani bila shaka.
Bwana, Hombolo Bwawani ni njema sana.
Kumedamshi kule tayari.
Naam.
Mambo wanasemaje kule?
Mungu anatusaidia na ndio maana unatuona tuko hapa.
Karibuni sana studio za Dodoma FM Radio.
Asante sana, poleni na majukumu. Na hongereni kwa kazi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana. Jamani, tupo live maeneo matatu. Tupo live 98.4 Dodoma FM Radio, Dodoma nzima na viunga vyake vyote. Tupo live Dodoma TV, kingamuzi cha Star Times. Tupo live pale Dodoma TV ukiwa na kingamuzi chako cha Dodoma Cable. Tupo live Dodoma TV ukiwa na kingamuzi chako cha Maneno Cable. Lakini pia tupo live YouTube channel yetu ya Dodoma TV. Una simu yako, una kisoswadu chako, nenda pale YouTube channel, andika Dodoma TV, utatupata pale mujarabu kabisa. Tupo humu ndani, watoto wa Mungu, watoto wa Yesu. Unajua ukiwa na mchungaji karibu tayari automatically yani wewe ni mtoto wa Yesu tu, yani hauna mbambamba. Hata dhambi wakati mwingine zinapungua. Kuna kitu. Sasa pengine ututambulishie ambao umeandamana nao siku ya leo.
Naam, kwanza nimshukuru Mungu kuweza kutufikisha salama katika studio hizi za Dodoma Media Group.
Yeah.
Mbele yetu hapa tumeongozana na viongozi wa Umoja wa Madhehebu Hombolo.
Wow, umoja wa madhehebu.
Umoja wa Madhehebu Hombolo. Tunaye mwenyekiti, katibu na mhasibu. Tukaona vyema tuongozane na kiongozi wa serikali. Tunalo jambo letu la kutamka.
Okay. We, mna tamko?
Kama ulivyosema, kuna watu wanaweza wakatendewa jambo asitoe shukrani. Sisi tumekuja kutoa shukrani hapa.
Kuna tamko lenu?
Tuna tamko.
Njoo hapo wewe. Wewe unaenda wapi? Tamko gani tena?
Bwana, tumekuja kutoa asante kwa Dodoma Media Group kwa kazi nzuri, kwa namna ya pekee kuweza kutusaidia kujenga jiko katika shule ya msingi Hombolo Bwawani, kitengo cha darasa maalumu, watoto wenye mahitaji maalum. Walikuwa wakipikia juani wale akina mama, mvua ikinyesha na wao
Unamaanisha kampeni ile ya Gusa Cup ile?
kabisa. Gusa kapu, onyesha upendo kwa watoto wenye mahitaji maalum Hombolo.
Okay.
Jengo limesimama, limeshapauliwa, bado kumalizia tu. Tukaona tusisubiri. Kwa nini tuwe tunakereketwa kitu kiko kooni, tukatapike ya kwetu. Kwa hiyo leo kilichotuleta ni kutoa shukrani zetu za dhati kwa Dodoma Media Group kutuwezesha kupata jiko.
Kwa hali hii natamani tufungue kwa maombi tu.
Na ni kweli.
Sasa utatuongoza, lakini mimi kama roho yangu inaniwia kwamba Shombo nena na mtumishi pale atamke neno. Yaani tayari ameshakuwa presentable kwamba hapa anaweza akatema cheche. Ila baadaye nitamuuliza swali. Kuna watu wanasema wameenda mbinguni, wamekutana na Yesu, jua limetokea usiku. Tutazungumza baadaye. Natamani kweli kufahamu kama kweli na mimi naweza nikaenda mbinguni ilhali niko duniani. Kwamba naweza nikaenda mbinguni nikaonana na Yesu, nikapiga naye mahesabu pale, alafu nikarudi mzima mzima kama inawezekana. Baadaye kabisa kwa mwishoni ni swali langu la kizushi mimi nitakuuliza kijana wako, usione kama sina adabu. Lakini kwanza kabisa ninatamani kwanza, hebu wale wote ambao tunazungumza kampeni ya Gusa Kapu. Hii kampeni iliguswa na watu wengi, wafanyabiashara, wamama ntilie, vijana ambao hawana tajira wakatoa shilingi 200 zao.
Hebu tamka kabla haijakolea. Hebu tamka neno la baraka. Tunajua Mungu amekupa kibali, ndio maana leo umekaa hapa unazungumza na Watanzania. Hebu tamka neno na roho zao na mioyo yao ipone. Wengine walitoa kama sadaka ili ndoa zao zipone, pengine zina masukosuko, ili biashara zao ziwe nzuri. Hebu wape kibali leo kwa ile sadaka ambayo leo mmefunga safari kuja kusema asante. Karibu sana.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kukuhimidi kwa sababu ya wema na baraka nyingi kutoka kwako. Lakini asante Mungu, umetupa nafasi ya kuingia katika FM Dodoma. Tunakumbuka mengi ambayo wameyafanya wakiungana na watu wengi. Wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wakulima na wajasiriamali wengi. Waliposhirikisha jambo hili la huduma iliyopo Hombolo, basi Mungu alijitoa. Tunaomba ukawabariki wapendwa wetu wa FM Dodoma pamoja na wote ambao wanaungana kwa ajili ya kazi nzuri ya kusaidia watoto wetu. Asante kutupa nafasi nzuri, na asante kwa baraka nyingi, na asante kwa wapendwa wetu ambao wametupokea katika chumba hiki. Tunaendelea kuombea sana kwa kazi kubwa, na hasa wafikie wengi, lakini Mungu ukiwaongoza. Tunaomba na kutukuza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Naamini huko nje kila mtu amesema amina. Sasa twende sasa kwenye jambo lenu. Mmesema mna tamko. Tamko linaanzia wapi sasa, madhabahuni au huko kwenye serikali yetu?
Linaanzia katika jamii.
Aha, alafu naenda kubarikiwa madhabahuni.
Naam.
Ah, wewe mtaalamu sana wa haya mambo.
Kwa majina naitwa Gerard Mtagwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Hombolo Bwawani A. Na chukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati, kama nilivyosema, wenzetu wa Dodoma Media Group kwa namna ya pekee kutupatia upendeleo. Tuna shule ya msingi Hombolo Bwawani, lakini katika shule ile kuna kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum. Wapo wasio na mikono, wapo hawana miguu, wenye ulemavu wa ngozi, hawaoni, kila aina ya watu wenye mahitaji maalum wako pale. Kituo hiki pamoja na kwamba kinawajali wengine, kilifika Hombolo kikaona kuna shida ya eneo la kupikia. Kwa namna ya pekee walianzisha ile kazi. Kazi ile mpaka sasa inaelekea kukamilika. Haijakamilika bado, lakini imeshapauliwa jengo, inasubiri tu plaster na kumalizia na mambo ya finishing. Mimi kama mwenyekiti pamoja na viongozi wa dini, maana hawa wanaongoza jamii kama mimi, tumeona vema tuje tuwashukuruni sana. Tunasema asanteni sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na pale kama kuna mmoja kwa namna moja ama nyingine alitoa chochote, Mungu wa mbinguni amzidishie mara 100. Asante sana.
Okay. Sasa tuelekee wapi? Tuelekee humo. Karibu sana, ujitambulishe alafu toa tamko. Tamko kubwa hili linatoka Hombolo, sio mchezo.
Asante sana. Nashukuru sana mtangazaji na nashukuru uongozi mzima wa FM 98.4 kwa kutupa nafasi ya kufika sehemu hii. Mimi jina langu ni Mchungaji Simon Mbata wa kanisa la Pentecost FPCT. Tumekuja, tunayo mambo mengi, lakini kubwa ni kushukuru utendaji kazi wa redio yetu ya Dodoma FM. Imekuwa karibu na wananchi wa Dodoma na imeshirikiana nao kwa mambo mengi. Tunapowahitaji ama wanapotuhitaji tunaona ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo kwa hilo tulikuwa hatuna sababu ya kunyamaza kimya. Kitendewa jambo ni vizuri kutoa shukurani. Hata Yesu aliuliza wale wakoma kwamba wengine wako wapi? Mbona mliponywa wengi? Umekuja peke yako. Kwa hiyo jambo la kushukuru ni jambo jema na lipo kwenye vitabu vitakatifu. Tumekuja tushukuru Mungu pamoja na mambo mengi tulionayo, lakini tushukuru pia Mungu kwa ajili ya hayo mengi yote kwa ushirikiano mkubwa. Ambacho nishukuru pia kabla ya mengine, mtangazaji, siku chache nafikiri mwezi wa 12 mwenyekiti, tulikuwa na tukio letu la umoja wa wachungaji pale Hombolo. Bila kukwama, Dodoma TV na radio walishirikiana na sisi kwa ukubwa sana. Kwa hiyo hatuna sababu ya nisingeweza kunyamaza na viongozi wenzangu. Kimsingi kabisa tunayo sababu ya kusema asanteni sana, na katika hilo Mungu awabariki. Mmetuweka vizuri, tumejisikia vizuri. Mzee Mtagwa mwenyekiti wetu wa serikali, yeye amefika fika hapa kwa mara nyingine. Mimi mara ya kwanza kuingia kwenye studio, kwa hiyo najisikia vizuri leo kuwa moja kwa moja. Kwa hiyo ni jambo ni vizuri kumshukuru Mungu kwa FM 98.4, ni redio yetu kweli kabisa. Lakini baada ya hapo, sijui kama utaniruhusu niseme machache. Okay.
Baada hapo baadaye kidogo.
Asante.
Basi haina tatizo.
Nashukuru sana.
Utasema yote leo baba mchungaji. Leo tunaenda mbinguni moja kwa moja.
Nashukuru sana.
Mwenyekiti wa kikao, mheshimiwa spika wa kikao, tunakwenda wapi?
Asante.
Kwa katibu Katibu, tupe mahudhurio.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru sana kwa ajili ya kupata mapokezi mazuri. Tangu tumefika, kuanzia pale mapokezi pale nje, mtangazaji ametutembeza vizuri sana mhudumu katika vyumba vyote. Tumeona mambo makubwa na mazuri ambayo kwa kweli tumesema hakika mnastahili. Mungu azidi kuwabariki kwa namna ambavyo mnavyofanya kazi nzuri. Mimi kwa majina naitwa Simon Meshak Maloda, katibu wa umoja wa wachungaji Hombolo. Kwa bahati nzuri tulishasajili umoja wetu katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo tunafanya kazi tukifuata misingi ya nchi yetu. Lakini pia mimi ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Utatu Tanzania, Trinity Evangelical Church of Tanzania, nikishirikiana na wachungaji wenzangu kama mwenyekiti alivyosema. Tuko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bwani A pamoja na Pastor Ntandu, yeye kama mhasibu wetu. Kwa hiyo tumekuja kutoa shukrani ndugu mtangazaji, kama alivyosema mwenyekiti wetu Dodoma. Mimi ni mara ya pili kufika hapa, lakini kazi zenu zinajulikana, na kama kazi zinajulikana basi tunasema asante kwa yale ambayo mmetenda. Kwa sisi watu wa Hombolo msituache. Tumeona kazi zenu na ndio maana tumefika hapa kutoa shukrani zetu.
Okay.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina kubwa. Sasa wanasema moyo usiokuwa na shukrani hukausha mema yote. Baba mchungaji, karibu sana baba mhasibu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ninamshukuru Mungu sana kufika hapa Dodoma FM. Nimesikiliza kwenye vyombo mbalimbali. Sasa leo nimefurahi kwamba nimeona chumba, nimeona kazi.
Na leo unasikika live mwenyewe.
Na niwashukuru sana vijana wangu kutupokea vizuri, lakini kwa kazi kubwa mnayoifanya. Wenzangu wameshasema tuliona ni vizuri tuje tuwashukuru. Na jamii ya Hombolo imesema waambieni wale watu tunawashukuru, tunawahitaji sana. Mwanadamu ana sehemu kama mbili, ana roho, ana mwili. Ninyi Dodoma FM mnatuunganisha, mnaunganisha wale wenye nafasi ya kuhudumu kiroho lakini pia na kimwili. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na tunawaombea sana kwa kazi hii. Na tulijaribu kuuliza kwamba mmeanza kazi hii lini, tukaambiwa kama miaka 10 iliyopita. Lakini kwa hatua ambayo nimeiona ni kubwa. Maana hata Jubilee moja tu haijakamilika. Maana Jubilee inaanza miaka 25, ni ndogo kabisa, inakuja 50, unakuja kubwa ambayo ni 100. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Hata siku moja basi tusikie kwamba FM wanaazimisha miaka 100. Mungu awabariki sana.
Asante sana baba mchungaji. Na mwenyekiti Gerard Mtagwa, ulituambia kwamba pale mwanzoni hatua imefikwa nzuri zaidi, si umepaona vitu vingine bado labda kumalizia.
Ndio.
Labda pengine kuna watu wanajiuliza sasa kumalizia labda ni kitu gani, ni milango, ni madirisha au ni vitu gani pengine vinahitajika tena, kwa sababu Bwana anayeshukuru ndo anabarikiwa zaidi, na ukiambiwa asante maana yake unaomba zaidi. Umeona vitu vingine kama hivyo. Pengine sasa ni vitu gani labda vinahitajika tena pale ili kwa ajili ya lile jengo sasa kukamilika na kukabidhiwa?
Ili jengo letu liweze kukamilika kabisa na kukabidhiwa tayari kwa kazi, kilichosalia sasa ni kuwekewa milango, mlango mmoja, madirisha matatu, kuna lile jiko lenyewe sasa kulijengea kwa chuma, plasta ya ndani tayari, lakini floor ya chini bado, rafu ilishawekwa.
Okay.
Rafu ilishawekwa bado ile ya kumalizia ya chini, na plasta ya nje, fisher board na rangi. Itakuwa kazi imekaa hivyo tu, lakini mengine yote ng'ombe mzima ameshaliwa, bado mkia.
Hivyo tu yani. Bado mkia. Kwa hapo kuna mtu anasema sema bali mimi naweza nikamaliza hiyo kazi mwenyewe, niacheni niende mbinguni kama watu wengi.
Haleluya.
Ni ndivyo tunavyoiba vibali vya kwenda mbinguni. Vile kama yule aliyopigiliwa msalabani na Yesu ambao wana imani hiyo kwamba mmoja akaleta shida, vijana anasema akazingua, vijana anasema mmoja akazingua, mmoja akaula pale pale, yani juu kwa juu.
Kweli. Juu kwa juu.
Ndio wengine ambao mtaanza mkafanya vitu kama hivyo hapo. Umeona 0710666984 kama una ujumbe mfupi unaweza kutuandikia, lakini naona simu zinaita, sijui mnataka kusema nini, lakini jamani hebu tusikilize. Alafu kama unataka kuchangia chochote, una mlango, fundi seremala. Kuna watu ni mafundi, labda wanatengeneza milango, lakini toka ameanza kutengeneza hajawahi kutoa mlango mmoja ukaenda kanisani, ukaenda msikitini, ukaenda kuna watoto yatima. Unashangaa mwaka unauza milango mitatu, mwezi mzima unauza mlango mmoja. Ifike mahali kwa siku uuze milango 7, milango 10. Yaani kuna button hujaibinya vizuri. Umeona? Yaani kuna watu bado hawajapatia vizuri kwenye button za maisha. Baba mchungaji, namba hapo kidogo.
Baba Shombo la Taifa, niseme kwamba tunabarikiwa kadi tunavyotoa.
Naam. Yes.
Huwezi kuacha kutoa ukapata. Hesabu za Mungu ni za ajabu sana.
Yaani
Unapotoa zinaongezeka. Sisi duniani ukitoa zinapungua.
lakini kwa Mungu zinaongezeka.
Unapotoa ndio unazidishiwa. Kwa kweli kwa kadri unavyonyosha mkono wako ndivyo Mungu anavyoweza kubariki kazi za mikono yako.
Na
Umenena vema.
asante jamani kwa wale ambao mnafanya biashara ya useremala, mnatengeneza madirisha, milango. Fumba macho siku moja, sema mlango wa siku ya leo uende kituo cha watoto yatima Hombolo ili ukalete milango mingine na watu wengine. Hiyo ndio siri. Hakuna watu wanaofurahia maisha kama wanaojua kutoa kuliko kupokea.
Amina.
Na kuna wengine wanasema, wanaimba kabisa, ni heri kutoa kuliko kupokea, na mkono utoao ndio upokeao zaidi.
Kuliko kupokea.
Kijana, niko vizuri.
Kweli.
Sasa pengine kuna watu, kuna kipi sasa cha kuambia sasa wale ambao walitutolea, ambao ndio wanakusikiliza sasa hivi na wanakutazama zaidi. Tunapita mle mle nilikosema jamani, sasa turudi tena tukamaliza ng'ombe mmoja.
Ya cha kusema sasa hivi, kwanza tunawashukuru kwa wale wote waliothubutu kufanya, na tunatambua kwamba Mungu aliyeahidi kuwabariki wanaotoa kwa moyo atatimiza ahadi yake kwa namna anavyojua yeye. Lakini tuombe sasa kwa yeyote anayejisikia kuguswa na kazi hii, chochote chaweza kutokea, aje tu hapa studio za Dodoma FM Radio, Dodoma TV, awakabidhi mchango wake.
Chochote chaweza kutokea. Alafu kumbuka tuko kwenye mfungo, kuna ambao kwenye Kwaresma.
Ehe. Bwana we, na swaumu bila kuinua mkono sijajua mimi, sitaki kuhukumu, lakini ninachofahamu maombi yanafika kwa Mungu unapokuwa umetimiza vigezo na masharti.
Yaani okay. Kuna wengine wachungaji mtanisaidia, wanahama nyumba au wanabomoa nyumba kupanua, nataka nyumba kubwa zaidi, nataka milango mikubwa zaidi. Lakini kumbe ile milango bado ni nyingine, ni mipya kabisa. Naweza kwa fundi akaenda akaitengeneza vizuri akakabidhi, ikawa ni jambo jema pia. Kwa hiyo mtu usiangalie hichi nilicho nacho ni kidogo.
Kabisa.
Una chochote, una kidogo chako, unatamani una madirisha mazuri, umejenga jiko lako kana bana jiko ni dogo, umebomoa, umeweka madirisha huko, wengine wanatupa, hawana matumizi nayo. Lakini ukiangalia haya ni zaidi ya madirisha na yanafaa sehemu nyingine. Lakini
Maana madirisha makubwa ni mawili, dirisha dogo moja, mlango ni mmoja tu.
yeah.
Moja tu.
Mimi sio fundi seremala, nashindwa kusema ukubwa wake, lakini ni mlango.
Lakini ni mlango. Tuashumu kama mtu na chumba chako, mlango huo ndio tunauhitaji kama huo.
Ya, ni mlango. Alafu ile simenti kwa ajili ya plasta, fundi ameniambia ni mifuko 12 tu.
Mifuko 12.
Inakuwa kazi yote ya simenti inakuwa imekamilika pale.
Jamani, mnao
Mbao za fisher board ziko 8. Maana ni 4, ni mbili mbili kila upande.
okay.
Kazi inakuwa imeisha.
Imeisha. Kwa hiyo
Rangi dumu 2 tu, ya maji moja, ile nyingine ya krimu moja.
mmekariri kweli. Uko vizuri. Ndio maana kwa mwenyekiti.
Ninafanya nao kazi. Mimi ni msimamizi pale, sitaki kipotee chochote mpaka shilingi ya mwisho huwa nafuatilia kwa kweli.
Ni kweli. Okay, yeah, inapendeza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani tuwaalike watazamaji wetu na wasikilizaji wetu popote wanaotusikiliza na kutupata kwamba kama mtu angalia ubavu wake. Kwa Kwaresma hii nafunga, nampa Mungu sadaka, kwa sababu kwetu sisi wengine unafunga lakini ufungi tu ili usile. Unafunga kwamba ulikuwa na ratiba ya kula nyama mchana, lakini ile nyama kama hauli umefunga, unaipeleka wapi? Hilo ndo swali ambalo wengi tunashindwa kujikwamua tu hapo, kwamba nisipokula mchana nimefunga sawa, sili, lakini sina chakula sili.
Kweli.
Kile chakula unakipeleka wapi? Yaani sio kwamba unakiacha kesho kutwa ule tena, hapo bado. Umeona? Sasa ukifunga maana yake kile chakula hauli. Hakikisha kuna mtu anakula kile chakula. Ndio maana baadhi ambao tunajua haya mambo tunanawiri tu, tunanawiri tu.
Amina.
Tunauliza shombo unatumia mafuta gani? Yesu ananawirisha hadi ngozi jamani. Mkimtolea, umeona? Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anatamani kutoa mlango wake mmoja, dirisha moja, ndoo moja, si misumari au sementi, hata kama ni mfuko mmoja, namba yetu ambayo tunawasilianaga nayo siku zote kama uko mbali ni ile ile ya kapu kubwa hapa ndani ya 0626 36 15 97.